Kafa siku moja kabla ya kuapishwa. Tahadhari na kumchezea Mwenyezi Mungu, tahadhari sana. Inshallah leo naona sisi ndio tunaanza, nafikiri tumeafikiana, atakuja mhadhiri mkongwe hapa Ustadh Muhammad Said Khamis, na huyu mimi niseme tu I am proud of him kwa sababu amechangia sana kwa mimi kuwa Muislamu. Nilikuwa nikimwangalia katika hizi mada zake maeneo ya Uhuru Garden, amefanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo sitaki nichukue muda mrefu, yule mwenye stopwatch atumie fursa hii kuangalia dakika zetu, kwa sababu mimi naona dakika tunaumia sana. Tunapunjwa sana dakika zetu. Wewe Ustadh Muhammad, njoo upite katika ubora wako kabisa. Njoo upite katika ubora wako, watu wakuone, wajue kwamba naam, hata wale wazee pia wanaingia katika experience yao wakafanya vitu vyao. Kwa Ustadh Muhammad Said Khamisi, hii fursa ni yako, dakika zako 25. Msomaji nani? Msomaji wetu basi.
Tupo msomaji yuko chonjo inshallah.
Msomaji wetu sio wenu. Wewe usije ukatusomea vitabu vingine hapo. Unaweza kutusomea koti la Paulo liko juu ya msumari hapo. Sawa, nyinyi wekeni timekeeper wenu. Alafu inshallah sisi tutakuwa tunabainisha tu. Kuna baadhi ya Wakristo wanavaaga kanzu kwa sababu kuna kuwa na confusion. Kuna baadhi ya Wakristo wanavaaga kanzu. Kwa hiyo mkimuona mtu amevaa kanzu alafu anazungumza kinyume na Uislamu, ujue huyo sio Muislamu. Huyo sio Muislamu. Kwa sababu juzi aliongea vitu pale Bwana Ndacha akavaa kanzu, Mkristo mmoja akatatizika, anasema mbona Waislamu mmekiri kwamba Yesu ni Mungu? Akamwambia yule sio Muislamu, kajivisha tu ngozi ya kondoo, kumbe ni Haya, inshallah mtajazia wenyewe. Ustadh Muhammad Said.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na wale ambao si Waislamu nafikiri hawajambo, na kama hawajambo ndio furaha kwetu. Waislamu takbir, Waislamu takbir, Wakristo haleluya, wapo kumbe. Ndugu zangu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wa mwisho Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nimepewa mada hii ya msalaba kwa sababu msalaba ndiyo msingi wa Ukristo. Msalaba ndiyo msingi wa Ukristo. Ukiuvunja msalaba ina maana umeubomoa Ukristo. Kwa hiyo naombeni mnisikize vizuri sana jinsi tutakavyoingia katika mada hii, ili wale watakaokuja kutetea kwamba Bwana Yesu amekufa muelewe wameongea nini. Kwanza, Waislamu wote wa ulimwengu hatukubali kwamba Nabii Isa au Bwana Yesu Kristo ameuawa msalabani. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani ameshaeleza, tena ameeleza vizuri tu kwamba mtu anayepaswa kusulubiwa ni mtu wa aina hii. Msomaji, twende haraka haraka, somo la msalaba ni refu na nimepewa muda mchache. Qur'ani 5:33, sababu za msingi Waislamu kukataa kwamba Bwana Yesu hawezi akapelekwa msalabani na kuuawa. Ya kwanza hiyo, andika 5:33 Qur'ani inasemaje?
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Ndiyo,
Bismillahir rahmanir rahim.
twende.
Inasema 33. Basi malipo ya wale wanaompinga Mwenyezi Mungu na mtume wake kwa kufanya aliyowakataza,
Ndiyo. Malipo ya wale watu ambao wanampinga Mwenyezi Mungu na mtume wake kwa kufanya yale ambayo Mwenyezi Mungu ameyakataza, malipo yao ni nini?
wanaopigana na Mwenyezi Mungu nasema na kufanya uovu katika nchi,
Wakafanya uovu katika nchi, ni wauawe
ni kuuawa au wasulubiwa au kusulubiwa.
au kusulubiwa. Kwa hiyo Qur'ani inaeleza mtu anayepaswa kusulubiwa ni mtu ambaye anapingana na Mwenyezi Mungu na mtume wake. Huyo ndio anapaswa kusulubiwa. Hiyo ndiyo Qur'ani inaeleza. Kwa hiyo maneno haya vile vile katika kitabu cha Nabii Musa, Mwenyezi Mungu alimweleza Nabii Musa, akaeleza sheria na taratibu za kufuata kabla Bwana Yesu hajazaliwa, kabla Mtume Muhammad hajazaliwa. Mwenyezi Mungu anamwambia Nabii Musa, mtu ambaye anafaa kuuawa ni mtu aina gani? Kumbukumbu 13, nenda mstari wa kwanza mpaka wa sita, haraka haraka.
13 mstari wa kwanza mpaka wa 6.
Anayepaswa kuuawa ni mtu aina gani?
Kukizuka katikati yako nabii au mwotaji wa ndoto
Mwenyezi Mungu anaweka sheria ndani ya kitabu cha Taurati, maneno ya Nabii Musa, anamwambia Nabii Musa, kukizuka katikati yako nabii au muotaji wa ndoto. Endelea.
Akikutolea ishara au ajabu,
Akafanya ishara ama ajabu,
ikakutokea hiyo ishara au hiyo ajabu aliyokuambia,
ikatokea hiyo ishara ama hiyo ajabu aliyekuambia
akisema na tuifuate miungu mingine usiyoyajua,
huyo nabii wa uongo ama muotaji wa ndoto anawageuza watu kuwaambia watu wafate Mungu mwingine wasiomjua. Endelea.
tuitumikie hiyo.
Ndiyo.
Wewe usiyasikilize maneno ya nabii yule
Mungu kwanza anakuonya usisikilize maneno ya nabii yule. Endelea.
au yule mwotaji wa ndoto,
Au yule muotaji wa ndoto. Endelea.
kwa kuwa Bwana Mungu wako yuwajaribu apate kujua ya kuwa mnampenda Bwana Mungu wenu kwa mioyo yenu yote na roho zenu zote.
Ndiyo. Endelea. Maliza.
Tembeeni katika kumtafuta Bwana Mungu wenu, mcheni na kushika agizo lake na kuzishika na kuisikia sauti yake.
Maliza. Ndiyo. Maliza.
Nyinyi mtumikieni, nanyi mtumikieni na kushikamana naye.
Ndiyo. Ehe.
Na yule nabii au yule mwotaji wa ndoto
Na yule nabii au yule muotaji wa ndoto na auawe.
atauawa na auawe na auawe.
Kwa hiyo Biblia nayo inaeleza mtu anayepaswa kuuawa ni mtu wa aina gani. Qur'ani imeeleza mtu anayepaswa kuuawa ama kusulubiwa ni mtu wa aina gani. Kisha ikaeleza katika kitabu cha Kumbukumbu la Taurati 21:22 inasemaje? Kumbukumbu 22:21,
Inasema hivi,
Kumbukumbu la Taurati.
Kumbukumbu la Torati yanayokumbukwa inasema, ikiwa mtu ametenda dhambi
Ndiyo. Akiwa mtu amefanya dhambi,
yampasayo kufa,
hiyo dhambi inampasa afe.
inaendelea kusema, nawe ukamuua ukamtundika juu ya mti,
Tena akauawa, akatundikwa juu ya mti.
mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti, lazima utamzika siku hiyo, kwani aliyetundikwa
Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu gani? Maandiko yanasema kwani aliyetundikwa amelaaniwa na Mungu.
amelaaniwa na Mungu.
Kwa hiyo Waislamu hatuwezi kukubali kwamba Bwana Yesu eti amewekwa msalabani ili watu wapate ukombozi. Haya ni maneno ya uongo. Kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo hakuna andiko ambalo nasema Mungu anasema anamleta Yesu ama anamtuma Yesu aje afe kwa ajili ya kuwakomboa watu. Hilo andiko hakuna. Kwa hiyo Qur'ani imeeleza anayepaswa kuuawa ni mtu aina gani. Biblia nayo ikatueleza anayepaswa kuuawa ni mtu aina gani. Twende katika Qur'ani sura ya 3 aya 54. Haraka haraka.
Qur'ani sura ya 3 aya 54 inasema, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim,
54. Tuingie kabisa kwenye mada.
bismillahir rahmanir rahim.
Ndio.
Aya yake ni 54. Na Mayahudi walifanya hila
Qur'ani inasema kupitia kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Mayahudi walifanya hila,
na Mwenyezi Mungu akazipindua hila zao.
na Mwenyezi Mungu akazipindua hila zao. Tulia kidogo. Qur'ani imesema Wayahudi walifanya hila, Mwenyezi Mungu akapindua hila zao. Tusomee Mathayo 26:3, kitabu cha Mathayo. Je, ni kweli haya maneno ya Qur'ani kwamba Wayahudi walifanya hila na Mwenyezi Mungu akapindua hila zao? Ni hila gani hizo? Mathayo 26 mstari wa 3.
26:3 kitabu ni cha Mathayo mtoza ushuru.
Twende.
Na inasema, naye Yesu 26:3, wakati ule wakuu wa makuhani na wazee wa watu
Wakati ule wakuu wa makuhani na wazee wa watu
wakakusanyika katika behewa la kuhani mkuu jina lake Kayafa,
wakawa wamekusanyika katika behewa la kuhani mkuu, jina lake anaitwa Kayafa. Endelea.
wakafanya shauri pamoja
Wakafanya shauri pamoja ili wafanyeje?
ili wamkamate Yesu
Ili wamkamate Yesu kwa hila na kufanyaje?
kwa hila na kumuua.
Na kumuua. Kwa hiyo Biblia nayo inasema kumbe ni kweli Wayahudi walifanya shauri la kumkamata Yesu kwa hila wamuue. Je, Mungu anaweza kukubali mtume wake auawe? Mungu hawezi kubali. Mtamuuliza Bwana Yesu mwenyewe. Wakati Bwana Yesu anahubiri Injili, wale wanafunzi wakawa wanamfuata na kumsikiliza, lakini akatokea mwanafunzi mmoja ambaye mwanafunzi huyu alichukua maneno na akachukua fedha ili amsaliti Bwana Yesu. Tusomee Luka 22:3, kitabu cha Luka.
Inasema 22:3, kitabu ni cha Luka kwa wenye kuandika, shetani akamwingia Yuda
Tunaambiwa shetani akamwingia Yuda. Sikizeni vizuri, wakati Mungu ashasema anayepaswa kuuawa ni mtu mbaya, mtu ambaye anampinga Mwenyezi Mungu na mtume wake. Biblia ikaeleza anayefaa kuwekwa juu ya mti ni mtu mwenye dhambi, na msalaba ni mti, msalaba sio chuma. Kwa hiyo katika sheria ya Taurati Mungu ameeleza anayefaa kuuawa ni mtu mwenye dhambi, mtu ambaye anapingana na Mwenyezi Mungu na mtume wake. Huyo ndiye anafaa kusulubiwa, tena huyo anakuwa amelaaniwa. Maandiko yanasema shetani akamwingia Yuda. Endelea.
aitwaye Iskarioti, naye ni mmoja wa wale thenashara.
Iskariote. Endelea. Huyu Yuda ni mmoja wa wale tenashara, wanafunzi 12. Endelea.
Akaondoka akasema na wakuu wa makuhani na majemedari
Akaenda akaondoka, akaenda akasema na wakuu wa makuhani na majemedari baada ya kuingiwa na shetani. Endelea.
jinsi atakavyoweza kumtia mkononi mwao.
Jinsi atakavyoweza kumkamata Bwana Yesu na kumtia mikononi mwao. Endelea.
Wakafurahi, wakapatana naye kumpa fedha.
Wakafurahi, wakapatana naye kumpa fedha.
Akakubali, akatafuta nafasi ya kumsaliti kwao pasipokuwepo mkutano.
Yuda akakubali. Hapa kuna vitu vingapi? Vitu vitatu. Yuda ameingiwa na shetani, jambo la kwanza. Jambo la pili, amefanyaje? Amechukua rushwa. Vitu viwili ndani yake, kwenye mwili kuna shetani, kwenye mfuko amejaa pesa. Sheria inasemaje? Sheria ya Mungu inasemaje? Katika Kumbukumbu la Taurati 25:27 sheria inasemaje?
Kumbukumbu la Torati,
25:27.
mambo ya rushwa.
Yuda amechukua fedha, akachukua rushwa. TKK ilianza kwa Yuda, toa kitu kidogo. Jambo la kwanza ameingiwa na shetani. Jambo la pili amechukua fedha ili amsaliti Bwana Yesu ili watu wapate ukombozi. Sasa shetani naye anashiriki msalaba. Hii ndio hatari. Endelea.
15 ngapi?
25:27.
25, 27, haina hiyo, haifiki.
Kumbukumbu la Taurati.
Naam, 25 haifiki 27, inaishia 19.
Angalia 27, 25.
27, 25 inasema, na alaaniwe atoae ujira
Na alaaniwe anayetwaa ujira
wa kumuua asiye makosa,
na wa kumuua mtu asiyekuwa na makosa. Hao wote ukiwauliza hapa Yesu ana makosa, nakwambia Yesu ana makosa. Sasa na watu wote waseme nini?
na watu wote waseme amin.
Amin. Sisi kama tunaelewana.
Yaani Yuda alaaniwe.
Yaani Yuda kwanza kaingiwa na shetani, jambo la pili amechukua rushwa, kachukua fedha katia mfukoni. Kumbe sheria ya Mungu, Mungu ameweka zamani kabla Yesu hajazaliwa kwamba mtu yeyote anayechukua rushwa ili amsaliti mtu asiyekuwa na makosa, huyo anakuwa na laana. Na Biblia ikatuambia katika 21, katika 22, 21, 22, amelaaniwa mtu yule aangikwaye juu ya mti. Lakini Wakristo wakageuza wakasema Yesu ndiyo kawekwa juu ya mti, na maana Yesu kafanya laana. Haingii katika akili. Kwa hiyo ukifuata sheria ya Mungu unapata sheria ya Mungu, anayefaa kulaaniwa na kuuawa ni mtu mbaya. Kwa hiyo tumemwona Yuda ambaye ni mwanafunzi wa Yesu, ana vitu viwili, ana fedha na ana shetani ndani yake. Sasa Bwana Yesu kwa sababu yeye ni mtume wa Mungu, Mungu anamfunulia, alijua jamaa washapanga mipango. Je, aliwaambiaje katika Yohana na Yohana 7:30, Yohana 8:37. Twende haraka haraka
8:37 kitabu ni cha Yohana, inasema 37 nimefika.
cha Yohana. Alafu waje hapa, waje watuambie Mungu wao wamemuua. Sasa hiyo ndio inakuwa msiba sasa. Yaani Mungu sasa anauawa na waumbaji watu wake aliowaumba. Wanampiga msalabani apate kukoma, asije tena duniani. Unakuja unateremka na duniani kwa jinsi ya mwili, tunakuua. Watu wabaya kweli kweli.
Najua ya kuwa nyinyi ni uzao wa Ibrahimu,
Anawaambia Wayahudi, najua ya kuwa ninyi ni uzao wa Ibrahimu,
lakini mnatafuta kuniua
lakini mnatafuta kuniua
kwa sababu neno langu halimo ndani yenu.
kwa sababu neno Mimi Bwana Yesu halimo ndani yenu. Kwa hiyo katika neno la Bwana Yesu wale jamaa walikuwa hawana neno lake, ndio maana wakafanya mipango kutaka kumuua. Kwa hiyo mtu yeyote anayesema kwamba Bwana Yesu kauawa kwa ajili ya walimwengu, huyo hana neno la nani? Hana neno la Mungu.
La Mungu.
Neno la Bwana Yesu neno la nani? Atuambie mwenyewe. 14:24 Yohana. 24 Yohana.
14:24 inasema hivi, 14:24 kitabu ni cha Yohana.
Yohana.
Mtu asiyenipenda
Yesu anasema mtu yoyote asiyenipenda
yeye hayashiki maneno yangu,
yeye hashiki maneno yangu,
nalo neno langu, nalo neno mnalolisikia si langu,
nalo neno mnalolisikia sio langu, ila hilo neno ni la nani?
ila ni lake Baba aliyenipeleka.
Ni la Mungu aliyenituma. Waislamu takbir. Kwa hiyo neno la Mungu amempa Yesu. Yesu akawaambia Wayahudi, mwatafuta kuniua kwa sababu hamna neno la Mungu. Kwa maana hiyo, kwa wale watu ambao wanasikiza vizuri, wenye kuelewa, watu wenye akili zao wataelewa ya kwamba katika neno la Mungu hakuna mahali ambapo Mungu amesema Yesu auawe. Kama lingekuwa liko andiko hilo, Yesu asingewaambia hivyo. Ina maana hao waliopanga kumuua walikuwa wanafanya maamrisho ya Mungu. Ina maana hilo ni neno la Mungu, lakini anawaambia mwatafuta kuniua kwa sababu neno langu halimo ndani yenu, nalo neno mnalosikia silo langu, bali ni lake Mungu aliyenituma. Kwa hiyo katika neno la Mungu hakuna mahali popote Mungu amesema Yesu anamtuma duniani aje afe kwa ajili ya watu. Hilo neno hakuna. Labda waje tuambie hapa, waje watuonyeshe Mungu amemtuma Yesu aje afe kwa ajili ya watu. Wakitoa hilo andiko, mimi navaa msalaba mkubwa wa kuburuza. Wakitoa hilo andiko, Mungu anasema anamtuma Yesu aje afe msalabani kwa ajili ya watu. Wakitoa hilo andiko, wallahi billahi, navaa msalaba mkubwa wa kuburuza wenye kilo 200 na uburuza kabisa. Najua umepata andiko na uburuza namna hii. Hakuna hilo andiko. Sasa basi Yesu anasema kuambia Wayahudi, mnatafuta kuniua kwa sababu neno langu halimo ndani yenu. Akawaonya katika Yohana 7:33. Msomaji, twende haraka haraka, muda mchache. Somo la msalaba liko na mapito mengi. Mimi napita mapito madogo madogo ya kinasari, na ngoja waingie hapa niwape mapito ya university, sasa ile mapito ya hali ya juu. Haya nawagusia gusia tu. Na wangoja huko waje niwasikize hapa. Wale kibano 7:33 Yohana.
7:33 inasema, basi Yesu akisema, bado kitambo kidogo nipo pamoja nanyi, kisha naenda zangu kwake yeye aliyenipeleka.
Akawaambia, bado kitambo kidogo nipo pamoja nanyi, kisha naenda zangu kwake yeye aliyenipeleka.
Mtanitafuta
Mtanitafuta ili mniue msalabani.
wala hamtaniona.
Anayesema Yesu muongo mkono juu.
Hakuna.
Yuko wapi? Anayesema Yesu ni muongo anyoshe mkono. Hakuna. Wanaosema Yesu ni mkweli mkono juu. Wote wamenyosha mpaka wa Kristo. Kwa Yesu anasema mtanitafuta wala mtaniona, nami nilipo nyinyi hamwezi kuja. Na ni kweli, wakawa wanamtafuta ili wamuue. Sasa watakuja kutuambia hapa kama Yesu ni muongo, kwamba watuambie kweli alikamatwa wakamuona wakamweka msalabani. Lakini anawaambia maadui zake, naomba mwavuli kwa sababu ya maiki sije karibika. Mtanitafuta wala hamtaniona, nami nilipo ninyi hamwezi kuja. Mathayo 7:7. Wewe
Anuari, alafu hapo hivyo kuharibika huko. 7:7 Mathayo.
weka mwavuli chini wewe Eugene.
Simu yake huko, shauri yake.
Teremsha chini kidogo.
7:7. Hii simu hapo Anuari.
Anwar simu.
Yohana
Mathayo 7:7.
7:7 kitabu ni cha Mathayo. Kinasema hivi, kwa wenye kuandika nishafika 7:7 kitabu ni cha Mathayo.
Inasemaje? Inasemaje?
Ombeni nanyi mtapewa,
Yesu anasema nyinyi mkiomba ama sisi tukiomba tutapewa.
tafuteni nanyi mtaona,
Tafuteni, tafuteni nanyi mtaona. Maana mkutano ule naona raha, maana muona walimu wangu wa mbali sana kutoka Isiolo pia wameingia. Waislamu takbir. Namuona Sheikh Sharifu wa Isiolo ameingia. Haya, leo mkutano mzuri sana. Nafurahi kiona walimu wangu. Nataka nikae kando nisikilize tu. Si kwa nini nimetoa imani. Ningempisha walimu wangu akapiga imani. Twende, anasema ombeni nanyi mtaona, mtafunguliwa. Endelea.
Inasema bisheni nanyi mtafunguliwa.
Bisheni nanyi mtafunguliwa,
Kwa maana kila aombaye hupokea,
kwa maana kila aombaye hupokea,
naye atafutaye huona,
naye anayetafuta huona.
naye abishaye atafunguliwa.
Ndiyo.
Inaendelea kusema, au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe?
Ehe. Au ehe. Ndiyo. Jamani, hapa yuko mtu ambaye mwanae anaomba mkate anaweza kumpa jiwe? Yupo hapa? Nyoshe mkono. Hakuna. Yesu anasema mtu yoyote mwanae akiomba mkate hawezi akampa jiwe. Na Wakristo wanaamini Yesu mtoto wa nani?
Kwa Mungu.
Mbona hawajibu? Haya, Yesu kama mtoto leo, Mungu hawana wamechanganyikiwa hawa.
Ni mwana si mtoto. Inatofauti ya mtoto na mwana.
Wanasema haya, mwanao akiomba mkate hawezi kumpa jiwe. Endelea.
Anaweza kumpa jiwe?
Endelea.
Inaendelea kusema hivi, au jiwe.
Au akiomba samaki.
Inasema au akiomba samaki atampa nyoka?
Jamani, yuko mtoto wake hapa anamuomba samaki, anaweza kumtafutia nyoka porini? Haiwezekani. Ikiwa Yesu mnaamini ni mwana wa Mungu, je, yeye akiomba atanyimwa? Maneno ya Yesu hayo mazito, lakini Wakristo wameshindwa kuyafanyia kazi. Kazi kuimba kwaya. Kweli ni ajabu kwa kifo chake Bwana Yesu alipoambwa pale mtini, alisema moyoni, namaliza kazi kwa huzuni. Akalia kwa huzuni hata mwisho alikufa pale juu msalabani, akakata roho kwa huzuni. Nyimbo tu basi. Na huyo aliimba hii nyimbo mwongo, anasema katika beti yake ya tatu eti pale juu msalabani amesema moyoni, namaliza kazi kwa huzuni. Hivi nauzeni Waislamu na wale ambao si Waislamu, mtu akisema moyoni, wewe utajua? Alijuaje huyu mtu anaimba hii nyimbo si uongo? Lakini ukimuuliza kwambia maana Roho wa Mungu amenifunulia. Hawa wajanja kweli kweli, eti Roho wa Mungu amemfunulia. Kwa hiyo Yesu alipofundisha hayo maneno kwamba mtoto wako akiomba samaki huwezi kumpa nyoka, Mathayo 26:39 36.
Alipewa au alinyimwa? Akaendelea mbele kidogo.
Anza 36.
Kisha akaenda pamoja nao mpaka bustani itwayo Getsemane.
Endelea.
Akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe.
Akawaambiaje? Yesu naye anakwenda kuomba. Wakati nyuma akawafundisha wanafunzi, kila aombaye hupewa na kila abishaye hufunguliwa. Au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanaye anaomba mkate anampa jiwe? Hakuna. Au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanaye anaomba samaki anampa nyoka? Hakuna. Yesu naye andiko linasema anakwenda kuomba kwa Mungu. Wakati Yesu ni Mungu, anamuomba Mungu gani tena? Nyinyi mbona mmechanganyikiwa nyinyi? Yesu sio Mungu. Endelea.
Inasema akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo.
Wakati Yesu anaenda kuomba hakwenda peke yake, akawachukua wanafunzi wake watatu, Petro na wale wana wawili wa Zebedayo. Endelea.
Akaanza kuhuzunika na kusononeka.
Akaanza kuhuzunika na kusononeka.
Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa.
Akawaambiaje? Endelea.
Ketini hapa mkeshe pamoja nami.
Ndiyo.
Akaendelea mbele kidogo,
Akaendelea mbele kidogo,
akaanguka kifudifudi,
akaanguka kifudifudi.
akaomba, akaomba
Yesu anaomba kwa Mungu. Endelea.
akisema, Baba yangu,
Akisema nini? Anajua yeye hana uwezo, mwenye uwezo ni Mungu. Anasema yeye, Mungu wangu, kama sikulazimishi, lakini nakuomba ikiwezekana, kikombe hiki.
ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke,
Ni kikombe cha nini? Cha uji, kikombe cha chai, kikombe cha kahawa? Ni kikombe cha mauti, kimwepuke.
walakini si kama nitakavyo mimi,
Walakini sikulazimishi. Anatumia hekima. Hata ukimwomba baba yako pesa, umwambie lazima unipe pesa, si kama nitakavyo mimi baba.
bali kama Wewe.
Kama Kama umeniandikia sawa, lakini nimekuomba nipe kitu fulani, lakini kama umeniandikia kwamba nipate basi sawa nitapata, lakini kama hujaandika hivyo nakuomba. Kwa hiyo Yesu anaomba aepuke na kikombe. Twende haraka haraka kwa dakika 5. Twende katika kitabu cha Yohana 18:2 haraka haraka.
18:2 kitabu ni cha Yohana inasema hivi:
Cha Yohana. Sasa wakati Yesu anaomba hayo maneno, kuna mwanafunzi wakati ameingiwa na shetani, tushamtaja huko nyuma, Yuda, ana pesa mfukoni na ana shetani, akafanya bidii kumtafuta Yesu ili amkamate. Angalia alivyokuwa na wazimu.
naye Yuda yule aliyetaka kumsaliti alipojua mahali
Shetani ndio alipajua mahali pale,
pale, kwa sababu Yesu alikuwa akienda huko mara nyingi pamoja na wanafunzi wake.
ndio akafanya nini?
Basi Yuda akisha kupokea kikosi cha askari
Basi Yuda akapokea kikosi cha askari, sijui ni GSU, sijui ni Kenya KDF,
na watumishi waliotoka kwa wakuu wa makuhani na Mafarisayo, akaenda huko
ndio Yuda akaenda huko na maskari na watumishi, akaenda huko na nini, akachukua taa, ilibidi wamtafute usiku,
na taa na mienge na silaha.
na mienge na silaha.
Basi Yesu hali akijua yote yatakayompata,
Yesu kwa sababu anajua yote, Mungu ashamwambia jamaa umepanga njama kukuua, lakini wewe wache nitawakomesha. Akijua yote atakayompata akafanyaje?
akatokea
Akawaambia, sio akamwambia subiri, kama ingekuwa ni mimi na wewe tunatafuta na maskari, ingawa wacha maskari hawa GSU, hapana, maskari wa kawaida wa chifu wakutafuta wewe utakimbia kama swala.
akawaambia,
Lakini Yesu kwa sababu haogopi, anamtegemea Mungu, alipoona wale jamaa wanapata shida kumtafuta, akatokea akawaambia. Akawaambia nini?
ni nani mnamtafuta?
Mpaka anafanya kuwauliza, mnamtafuta nani? Mbona mnapata shida na mataa na mienge na maskari, mnamtafuta nani?
Wao wakajibu, ni Yesu Mnazareti.
Wao wakajibu, badala ya kusema ni wewe, hawamjui tena. Angalia Mungu alipokuwa na maajabu. Wanamwambia tumtafuta Yesu Mnazareti. Umemwona wapi Yesu Mnazareti? Tumtafuta Yesu Mnazareti.
Yesu akawaambia, ni mimi.
Yesu akawaambia ni mimi.
Yuda naye aliyemsaliti alikuwa amesimama pamoja nao.
Yuda naye kwa sababu Yuda ndani yake kuna shetani na mfukoni kuna pesa, alikuwa amesimama pamoja nao.
Basi alipowaambia ni mimi, walirudi nyuma wakaanguka chini.
Abasa alipowaambia ni mimi, wakarudi nyuma, wakaanguka chini. Pu, tulia wewe.
Basi wakauliza tena.
Sasa walipoanguka chini, Yesu aliwaambia nini? 12:37 Yohana, haraka haraka.
Hapo hapo Yohana 12
Hapo hapo anawapa maneno haraka haraka, dakika moja imebaki.
12 ngapi?
37.
37. Walakini ajapokuwa amefanya ishara nyingi, anasema maadamu mnayo nuru,
36, 36. Wakati wameanguka chini akawaambia, maadamu mnayo nuru.
iaminini nuru hiyo,
Nuru ni nini? Nuru ni Injili. Iaminini hiyo Injili nyinyi, acheni kunitafuta mniue.
ili mpate kuwa wana wa nuru.
Ili mpate kuwa wana wa Injili.
Hayo
Hayo inasema Yesu akaenda zake akajificha wasimuone.
aliyosema Yesu, akaenda wasimuone.
Waislamu takbir. Waje watoe wamemuona Yesu aonekane muongo. Waje watoe wamemuona wamfanye Yesu muongo. Leo wanamfanya Yesu muongo. Wasikilizeni sasa hivi.
Naam, jazakallahu khair. Takbiru Islam. Hiyo aya mimi sikuiona, ndio maana nikahama kwenye Kristo bila ya notice. Nilihama bila ya notice. Maana hiyo aya hamna wala haitapatikana. Naona Ustadhi Muhammad kanikumbusha zama zile za kuimba kanisani. Do, yaani umenipeleka mbali shekhe, utafikiri mtu anaingia peponi kumbe ndo anakwenda motoni vile. Inna lillahi. Kwa hiyo inshallah sitaki nichukue muda mrefu, dakika yangu ni moja tu kwa ajili ya kuregesha kipaza sauti kwa mwenyekiti ili aweze kumwita mwalimu wa Kikristo aje sasa atuambie Yesu alisema uongo baada ya kusema kwamba mtanitafuta wala hamtaniona. Na kwa mujibu wa aya zilizotolewa ni wazi kwamba maneno ya Yesu hayawezi kuanguka chini, kwa sababu Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni mtu mtukufu sana, hawezi kusema uongo. Sasa njooni hapa muje mumshuhudie uongo, alafu mtakiona cha mtema kuni baada ya hapa. Alafu kitu kingine naweka wazi, mpaka sasa mimi nashangaa huyu Mungu wa Kristo kwa nini afe leo? Hii bado sijaelewa. Chukua maki.
Asante sana Waislamu, takbir! Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Kama unampenda Yesu, Bwana Yesu asifiwe. Basi mumewasikia hawa ndugu zetu. Kwanza namshukuru ndugu Ustadh Muhammad Said amehubiri Injili. Na sababu amehubiri Injili, waje tumuite mchungaji ambaye atamlainisha vizuri katika hiyo Injili ili aelewe Injili ya Bwana Yesu jinsi ilivyo ndani ya Biblia. Na utapata kwamba unapoona mtu anaongea mambo mengi, usiseme tu mambo mengi ni ukweli, waje tumchunguze chunguze sasa. Na sababu walisema kwamba hawana roho wa Mungu, hii Biblia wataisoma ielewe kweli? Haiwezekani. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Basi Mwalimu Ndacha, karibu uweze kubeba hili gurudumu. Amen, amen, amen. Wale ambao wanamkaribisha Ndacha, Bwana Yesu asifiwe. Barikiwe sana Wakristo.
Asante sana. Kwanza natangulia na salamu kwa ndugu zangu katika imani, wale ambao wameweza kupata neema ya kuitwa Wakristo. Bwana asifiwe. Na Waislamu ambao bado hawajapata neema hii ya kumfahamu Yesu, na wasalimia na salamu ambayo inatumika hapa Pwani. Amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Kwanza kabisa nataka nianzie na mwenyekiti, maana mwenyekiti akisimama yeye anaweka maneno kana kwamba amekuwa mhadhiri na kazi yake tu ni kuamsha mwalimu alafu anakaa. Sasa yeye anasema Mungu wetu amekufa. Sasa Mungu wetu alichukua mwili na ule mwili ukafa. Sasa Mungu wenu ambaye hakuchukua mwili alikufa na hajawahi kufufuka. Qurani 8:24.
Imeshafika mwalimu.
Mwalimu atakayepanda aje aseme Mungu wenu alifufuka lini. Soma andiko hiyo.
Enyi mlioamini, muitikieni Mwenyezi Mungu na mtume wake anapokuiteni katika yale yatakayokupeni uhai mzuri wa duniani na akhera.
Enyi mlioamini, ndio, ndio, maliza.
Fuateni amri zake Mwenyezi Mungu na makatazo yake, na jueni ya kuwa,
Aha, ndio. Najueni ya kuwa Waislamu jueni ya kuwa Mungu wenu Waislamu,
Waislamu wajue, Mwenyezi Mungu huingia kati ya mtu na moyo wake,
yaani huingia kati ya mtu na moyo wake.
mara mara akafa,
Anafanyaje? Anafanyaje? Kwa hivyo Mungu wa Waislamu anaingia, alafu anafanyaje?
anakufa.
Mkija mtoe andiko alifufuka.
Hapo kibano
Sasa mada ya siku ya leo inazungumzia Yesu alikufa ama hakufa. Kwa madai ya Waislamu ambaye wanaruhusiwa kuleta madai yao hakufa, lakini kile ambaye kinahitajika hapa ni hoja ya msingi, sio porojo. Na kwa sababu vitabu viko kwenye meza, vitabu zitaongea. Kwanza, kitu ya kwanza, nimesikia hoja za zamani zenye ambaye hata mimi kwa sasa nimehitimu, siwezi kuwa kwa hiyo hoja sahihi. Hiyo hoja ambayo mwalimu ametumia zilikuwa zinatumika zamani. Mwalimu ambaye amehitimu saa hii hawezi kupita kwa hizo njia. Kwanza hebu nisaidie. Unajua wao wanasema hawakatai Yesu alikuwa anatafutwa akufe ama wawe, lakini wanasema alisema atajificha na hawatamuona. Sasa wao hawajui wakati gani haonekani na wakati gani anaonekana. 7:30 Yohana, hiyo ndio hamjui. Wakati huo hawezi onekana, lakini kuna wakati wa kuonekana. Leo nawatia shuoni yenye mjawahi kuingia. Soma andiko hiyo inasemaje?
inasema, basi wakatafuta kumkamata,
Aha. Wakatafuta kumkamata.
lakini hakuna mtu aliyeonyesha mkono wake ili kumshika, kwa sababu saa yake ilikuwa haijaja bado
Hey. Kwa nini hawakuweza? Hey. Ilikuwa kumbe alikuwa hawezi kuonekana mpaka saa yake ifanyeje?
ifike.
Unaona? Yaani mnasoma Biblia ki upside down. Nyinyi mtazama Biblia muelewe kweli. Sasa wakati gani alikamatwa? Ni wakati ambaye saa ilifika ama ni wakati saa haijafika? 22:53 Luka
22.
53 kitabu cha Luka, soma. Alafu nawatia chuoni, ukiona mtu anasema Yesu hakufa, si Muislamu wala si Mkristo, labda haya wa dini nyingine. Soma andiko.
Kila siku nilipokuwa pamoja nanyi
Hey. Yesu anasema kila siku nilipokuwa pamoja nanyi hekaluni hamukuweza kunyosha mikono, lakini
hekaluni hamkunyosha mikono, lakini hii ndiyo saa yenu
hii ndiyo saa yenu
na mamlaka
Jificha, hawezi fanyaje?
Huwezi kupatikana.
Hawezi kuonekana, lakini hajui ni wakati saa yake haijafika.
Inalika.
Ikishafika alikamatwa. Sasa mimi nataka niwafundishe, maana naona wanafunzi hapa. Kwanza, kifo cha Yesu. Biblia kuanzia mwanzo hadi Ufunuo hakuna andiko linasema Yesu hakufa, hakuna. Qur'ani kuanzia mwanzo mpaka mwisho hakuna andiko linasema Yesu hakufa. Hawa sijui walitoa wapi, si kwa Qur'ani wala si kwa Biblia. Na mkija walimu na wapea kibarua kwenye hizo vitabu viwili, naomba andiko lipatikane Yesu hakufa, kunyeshe mvua ya makunguru leo. Ile andiko ambayo inapatikana ndani ya Qur'ani, hebu nipe Qur'ani ile 157. Hii ndio Qur'ani ambaye na Waislamu ambao hawaelewi Kiarabu ndio wanaweza kusema andiko hili linasema Yesu hakufa. Halisemi hivyo. Soma andiko hiyo kwanza.
Na kwa ajili ya kusema kwao,
Hawa ni watu wanasema si Mungu wala si malaika, wa kwa ajili ya kusema kwao.
sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Maryam, mtume wa Mwenyezi Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu.
Ndio. Wala kwa hivyo hao ndio wanaambiwa hawakufanyaje.
Hawakumuua.
Sasa endeni mkauliza wale walimuua, watawaambia sisi tulimuua. Hao hawakumuua hao, lakini kuna wale walimuua. Sasa hao kama hamwajui, tutawaonyesha leo. Sasa kitu ya kwanza, mambo ya Mungu ili aweze kujulikana kama ni mpango wa Mungu Yesu akufe, tunatakikana kujua kwa namna gani. 3:7 Amosi, lazima kuwe na mpangilio.
Inasema hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwajulisha watumishi wake
Soma andiko hiyo. Ndio. Bila kuwajulisha watumishi wake siri.
manabii siri yake.
Kwa hivyo ili tujue kama Yesu alikufa na akafufuka, lazima hiyo habari ipatikane wapi?
Kwa manabii.
Kwa manabii.
Naam.
Lazima ipatikane kwa manabii. Sasa manabii gani ambaye tutawauliza? Mwalimu wangu, tunauliza Yesu.
Naam.
Yesu, tutaenda kuuliza nani habari za kifo chako?
Ehe. Ndiyo.
24:44 kitabu cha Luka.
Inasema mwalimu.
Alafu kwenye Qur'ani, iwe ni Mayunga, iwe ni Baruani, iwe ni Farishi, andiko lolote la kusema Yesu hakufa si la Mungu, ni watu wameongeza. Farisi ameongeza na wengine wameongeza kwa maelezo, lakini aya iliyoteremka kwa Kiarabu naomba ipatikane aya Yesu hakufa. Ni kunyeshe mvua ya kokoto leo. Soma andiko.
Kisha akawaambia hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima atimize yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi.
Akawaambia hayo. Ndio. Maliza. Ndio. Maliza. Maliza. Kumbe habari za Yesu ziliandikwa wapi?
Katika Torati na manabii na Zaburi.
Na nini ingine? Na nini ingine? Sasa tunauliza Musa, katika vitabu vyako vitano habari ya kufa kwa Yesu ulitabiri, na kama ulitabiri, ulitabiri kwa njia gani? Hesabu 21:8. Hiyo ndiyo kwanza Waislamu hii hamjui, labda mbatizwe ndiyo mjue hii.
Ila
Lakini hii kanzo hii mnavaa, kibarua kigumu sana. Soma hiyo.
hata mwenyekiti alisema hakuona aya fulani.
Hawezi ona, taonaje? Soma andiko.
Inasema Bwana akamwambia Musa,
Mungu akamwambia Musa,
jifanyie nyoka ya shaba ukaiweke juu ya mti,
kumbe Musa aliambiwa achukue nyoka ya shaba aiweke wapi?
juu ya mti.
Hii nyoka ya shaba ambayo ilikuwa inawekwa juu ya mti ilikuwa inatabiri nini? 3:14 Yohana inasemaje?
Inasema na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa.
Na kama vile Musa maliza. Kumbe kama vile Musa aliinua nyoka juu jangwani juu ya mti, hivyo hivyo mwana wa Adamu atafanyaje?
Atainuliwa ya mti.
Juu ya nini? Sasa atainuliwa hapo juu ya mti akinywa juisi ama akila pilau. Sasa akasema tuulize manabii. Tunauliza nabii Isaya, wewe nabii Isaya, habari ya kifo cha Yesu umetabiri kwa njia gani? 53:12 Isaya, soma.
Kwa hiyo nitamgawia sehemu pamoja na wakuu, naye atagawanya nyara pamoja nao walio hodari, kwa sababu alimwaga nafsi yake atakufa, akahesabiwa pamoja na wakosao.
Hey. Ndio. Ndio.
Walakini alichukua dhambi za watu wengi
Walakini kumbe yule ambaye alichukua dhambi za watu wengi alihesabiwa pamoja nao wafanyao nini?
wakosao.
Tunauliza Yesu, hivi unabii huu wa mtu atakaye kufia dhambi za watu, atakaye kuchukua dhambi za watu, atahesabiwa pamoja na wakosao, ni wewe ama ni mwingine? 22:37 kitabu cha Luka, soma.
22.
37 kitabu cha Luka.
Aya 22:37. Wakashtuka.
22:37 Luka.
Samahani mwalimu, inasema kwa kuwa nawaambia
Soma. Yesu anawaambia haya yaliyoandikwa
haya yaliyoandikwa hayana budi kutimizwa kwangu, ya kuwa alihesabiwa pamoja na wahalifu.
ya kwamba Kumbe Yesu anasema ule unabii ulikuwa umeandikwa, atahesabiwa pamoja na wahalifu. Ni nani?
Inamlenga yeye.
Inamlenga yeye. Ni Isaya alikuwa ametabiri Yesu atachukua dhambi za watu wengi na atapelekwa machinjoni. Sasa mwalimu wangu, Zaburi naye amesema kwenye Zaburi kuna habari hizo.
Na
Zaburi Daudi alitabiri kifo cha Yesu kwa njia nani? 22:1 Zaburi soma.
Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Wewe tafuta historia yote uniambie wapi Daudi alikuwa amebanwa mpaka akasema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Haya maneno yalikuwa utabiri. Yesu atatamka maneno hayo akiwa msalabani. Tunauliza Yesu, ukiwa msalabani ulitamka maneno hayo ambaye Daudi aliyatabiri? 27:46 Mathayo. Soma andiko hiyo.
Na kama saa 9, Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi lama sabakthani,
Na kama saa 9 ndio, Eloi Eloi lama sabakithani,
yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
mbona Kumbe Yesu alitamka Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umefanyaje?
Umeniacha.
Yale maneno ambaye Daudi alikuwa amefanyaje?
Ametamka.
Daudi alikuwa ametabiri Yesu akiwa msalabani atatamka maneno hayo. Tunamuuliza Yesu, hivi wewe Yesu ambaye tunakujadili leo, una habari ya kwamba ulikuwa ukufe alafu ufufuke na hautawahi kufa tena? Naomba unipe 16:21 Mathayo. Yesu anajua alikuwa akufe, afufuke na hatawahi kufa tena. Waislamu wanangoja Yesu akuje aoe akufe. Hawa. Soma andiko.
Tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa, na siku ya tatu kufufuka.
imempasa ndio maliza, na waandishi maliza, na siku ya tatu Kwa hivyo Yesu alitabiri ya kwamba ataenda afanyeje?
Afe, auawe,
Auawe, alafu siku ya tatu afanyeje?
Afufuke.
Unaona, Yesu alikuwa ashatabiri. Tunauliza Qur'ani, habari hizi Yesu amewahi kusema atakufa na afufuke? Nisaidie 19:33 Qur'ani. Hiyo kwanza ndio muujiza wa kwanza Yesu kufanya ndani ya Qur'ani, kuongea akiwa mtoto mdogo. Alisemaje? Soma.
Na amani iko juu yangu
Yesu alisema amani iko juu yangu siku niliyozaliwa na siku nitakayokufa,
siku niliyozaliwa, na siku nitakayokufa, na siku nitakayofufuliwa kuwa hai.
Kumbe Yesu alitabiri alizaliwa na atafanyaje?
Atakufa Na atafufuka.
Na atafanyaje? Unaona eh? Watakuja waseme nitakufa. Muhammad naye anaambiwa utakufa. Kama utakufa haitimii, hata Muhammad bado wako hai. Kama ikisemekana haifiki, hata Muhammad hajawahi kufa. Wewe kuja nikupe andiko, Muhammad anaambiwa utakufa. Kama utakufa haitimii, hata Muhammad yako hai leo. Yesu anasema ni amani iko juu yangu siku ya kuzaliwa, siku ya kufa na siku ya kufufuka. Sasa tunauliza wewe Yesu, kwa maana ulitaja ya kwamba utaenda uawe alafu ufufuke, tunaanzia kukamatwa, baadaye tuende kufa, baadaye tuende kuzikwa, baadaye tuende kufufuka. Mwalimu wangu, tunauliza alikamatwa Yesu ama hakukamatwa?
Na
Naomba unisaidie Yohana 18 aya yake ya 12. Soma hiyo.
Yohana 18:12 Inasema, Basi wale askari na yule jemadari na wale watumishi wa Wayahudi
Ndio. Inasemaje? Wale askari na yule jemedari na wale watumishi wa Wayahudi
walimkamata Yesu.
Kwa hivyo Yesu akafanywaje?
Akakamatwa.
Sasa vile walimkamata walimpeleka wapi? Naomba unisaidie 27:22 Mathayo.
27:22.
Mathayo soma.
Kitabu cha Mathayo
Walipomkamata Yesu walimpeleka wapi?
Inasema, Pilato akawaambia, Basi nimtendeje Yesu aitwaye Kristo?
Inasemaje? Akawaambiaje? aitwaye Maliza.
Wakasema wote, asulubiwe.
Wakasema wote Asulubiwe.
Akasema, kwani ni ubaya gani aliyoutenda?
Ndio.
Wakazidi sana kupiga kelele wakisema, na asulubiwe.
Ndio.
Basi Pilato alipoona ya kuwa hafai lolote, bali ghasia inazidi tu, akatwaa maji, akanawa mikono yake mbele ya mkutano.
Maliza. Maliza.
Akasema, Mimi sina hatia katika damu ya mtu huyu mwenye haki.
Akasemaje? Ndio.
Yaangalieni hayo ninyi wenyewe.
Maliza.
Watu wote wakajibu wakasema, damu yake na iwe juu yetu na juu ya watoto wetu.
Wakasemaje? Ndio. Maliza.
Ndipo akawafungulia Baraba, na baada ya kumpiga Yesu mijeledi akamtoa ili asulubiwe.
Aha. Maliza. Kwa hivyo Yesu akatolewa ili afanyeje?
Asulubiwe.
Nani alitoa hiyo hukumu?
Pilato.
Tunamuuliza Pilato, ulihakikisha Yesu amesulubiwa ama ni mwingine? 19:19 Yohana.
19.
Tusiulize hawa Waislamu wa mtu hapa, tuulize Pilato mwenyewe. Yesu huyo ambaye ulitoa amri asulubiwe, alisulubiwa? Soma andiko.
Yaani ni maandiko tu. Naye Pilato akaandika anwani, akaiweka juu ya msalaba, imeandikwa Yesu Mnazareti.
Aha. Ndio. Akasemaje? Kumbe yule aliyesulubiwa ni nani?
Yesu Mnazareti.
Na Pilato alitoa mahakamani, alitoa sheria Yesu afanyeje?
Asulubiwe.
Na akahakikisha amefanyaje?
Amesulubiwa.
Tunauliza, bili alisulubiwa pale msalabani, alikufa ama hakufa? Naomba unipe 19:33 Yohana. Yesu akiwa pale msalabani alikufa.
Inasema
Soma.
lakini walipomjia Yesu na kuona ya kuwa amekwisha kufa,
Na kuona kumbe walimwendea na wakaona amefanyaje?
amekufa
Mtu akifa upelekwa wapi?
kaburini.
Tuulize, walimpeleka kaburini ama hawakumpeleka? 23:52 Luka.
23.
52 Luka, twende.
Muislamu uokoke tu.
Hawa hakuna kitu, ni bwebwe tu.
23:42
23:52.
52.
Hey, mtu huyo maliza.
Mtu huyo alikwenda kwa Pilato akataka kupewa mwili wa Yesu, akaushusha, akauzinga sanda ya kitani, akauweka katika kaburi.
Maliza. Akaweka wapi? Wapi? Kwa hivyo mwili wa Yesu ukapelekwa wapi?
Kaburini
Na alisema baada ya siku tatu atafanyaje?
atafufuka.
Tunamuuliza sasa, malaika Yesu huyu ambaye alikufa akawekwa kaburini, alifufuka kama alivyosema. 28:5 Mathayo, soma.
Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa.
Ndio, msiogope nyinyi. Mnafanyaje?
Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema.
Amefanyaje? Kama haleluya.
Amen.
Yaani makaburi yote ambayo imezikwa watu, kaburi ambayo haina mifupa ni ya Yesu. Ya Muhammad mifupa iko hapo ndani bado, lakini ya Yesu hakuna mifupa, alifufuka kabisa, hayuko tena kwa wafu.
Amen.
Sasa tunauliza wewe Yesu ambaye ulifufuka, utawahi kufa tena? 6:9 Rumi.
6:9 Rumi. Hey. Inasema mwalimu 6:9, tukijua ya kuwa Kristo akisha kufufuka katika wafu
Inasemaje? 6:9 Rumi. Tukiisha jua ya kuwa Yesu akiisha kufufuka katika wafu
hafi tena,
na tumeona alifanyaje?
alifufuka tena.
Kwa hivyo hafi nini? Sasa tunaenda mpaka mbinguni tumuulize Yesu. Yesu, tumekuja mbinguni, tunataka utuambie hivi wewe ulikufa ama haukufa? 1:17 Ufunuo. Tushafika mbinguni tayari.
Nami nilipomwona alianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa, akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai, nami nalikuwa nimekufa, na tazama, na tazama ni hai hata milele na milele.
Hey. Maliza. Akisemaje? Hey. Na nami hey. Maliza. Hey. Hey. Na Wakristo, haleluya.
Amen.
Kama mnasema huyo si Yesu, muje mtuambie nani huyo alikufa na sasa ako hai milele na milele, muache bwebwe. Sasa ile kitu kingine ambaye nataka kuuliza, funika Biblia, chukua Qurani, chukua Qurani.
Imekauka. Mwalimu, tumefunika baruani.
Alisema hivi, Mayahudi walifanya hila. Hapa kuna hila mbili, tujue ni ya nani ilifaulu na ni ya nani haikufaulu. 3:54 Qurani. Ukiona Muislamu anasema Yesu hakufa, si Muislamu original, fake tu. Soma andiko 3:54.
Inasema na makafiri walipanga mipango, na Mwenyezi Mungu akapanga mipango miwili, na ya Mungu,
Hey. Walipanga mipango, akafanyaje? Hapo kuna mipango ngapi? Ya makafiri na ya nani? Sasa gani inafaa kushinda?
ya Mungu.
Si ni ya Mungu inafaa kushinda.
Ndio
Sasa tuulize Mungu wa Qur'ani, mpango wako ulikuwa gani? Teremka 55.
pale Mwenyezi Mungu aliposema,
Si makafiri ni nani?
ni Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, ewe Isa, mimi nitakufisha,
Alisema nini? Wewe Yesu, wewe Yesu. Ate Mungu alisema atafanyaje?
mimi nitakufisha, inni mutawafika,
Ndio.
Warafiuka, mimi nitafanyaje?
Warafiuka ilayya, nitakufisha na nitakunyanyua kwangu.
Kisha na Waislamu wanakubali Yesu alifanyaje, lakini Mungu anasema anamfisha, ndio afanyeje?
Alinyanyuliwa mbinguni, amnyanyue.
Tuwasaidie Waislamu kufishwa ni kufanya nini? Qurani 240 240 kufarshi. Soma hiyo.
Qurani
Qurani 2:240. Kwanza hawajui kufisha nini. Tuwafundishe kufisha maana yake, maana Mungu wa Qurani alipanga mpango, atamfisha Yesu ndiye amnyanyue. Kama mnakubali alinyanyuliwa, Mungu alimfisha kwanza. Changamka na andiko bwana.
inasema na wale wanaofishwa,
Hey, wale wanaofanyaje? Wanafanyaje?
wanaokufa ni kufa,
Kumbe kufishwa ni nini? Na Mungu wa Waislamu alisema atamuua Yesu kisha afanyeje?
amnyanyue.
Na Waislamu wanakubali alifanyaje, lakini wanakataa alifanyaje?
Alinyanyuliwa, alikufa.
Kwa hivyo wanampinga nani?
Allah,
Si Waislamu zinakwambia.
inna lillahi
Sasa tunaenda kwa wasomi wakubwa, tuwaulize ndugu yake Mtume Muhammad anaitwa Ibn Abbas, mwanachuoni mkubwa watano hawa.
wa
Tunamuuliza, wewe unasemaje habari ya kifo cha Yesu? Umepata hiyo Qurani?
Mwalimu, niko hapo.
Nipe 3:55, piga manusi yake. Hawa Waislamu naomba muda mpite kwenye hizo njia napita kama nyinyi vidume. Soma hiyo 3:55, piga hiyo andiko hiyo 3:56.
Inasema kuwa hapo
Kuwa naomba unisomee pale Ibn Abbas ndugu yake Mtume.
inasema mutawafika, yani nitakufisha.
Ndio mtawafika, hii yani nitakufisha.
Ibn Abbas nduguye Mtume sallallahu alaihi wasallam,
Ibn Abbas ndugu yake Mtume Muhammad, na ambaye
na ambaye Waislamu msikilize hivi vizuri, na ambaye alikuwa mwanachuoni mkubwa kabisa,
kumbe alikuwa mwanachuoni nani?
mkubwa kabisa, ulama.
Ametafsiri akasemaje ukurasa wa pili?
Ametafsiri mutawafika mkuu wa mumituka, yani nitakufisha
Teremka kwenye hoja yenyewe.
kuwa Nabii Isa amekufa
Kuwa Nabii Yesu amekufa
ni jambo la hakika kabisa, ni jambo la hakika kabisa, ni jambo la hakika kabisa.
ate nini? Rudia tena.
Anakuja kuangalia kama ni kweli.
Unaona
Ni jambo la hakika kabisa lisilo na kinyume.
maliza. Na kumbe Qur'ani inakubali Yesu alifanyaje?
Alikufa, amekufa.
Yesu alifanyaje? Tunauliza Qur'ani sasa. Wewe Qur'ani, unajua kuna watu walisulubiwa, na kama walisulubiwa Yesu alikuwa ndani ama hakuwa ndani? Nipe ukurasa wa 187, soma.
Inasema miili ya watu waliopigiliwa msalabani siku ile,
Inasemaje? Miili ya watu waliopigiliwa msalabani siku ile, atenani?
Yesu, Yesu, Yesu akiwa mmoja wao.
Atenani akiwa Hiyo ni kitabu gani nasoma?
Ni Qurani hapa, Qurani
Hiyo ni kitabu gani nasoma? Kujeni mupite hapo kama nyinyi vidume.
alikuja kuangalia page.
Sikukuja mnajua toa andiko Yesu hakufa tukuone mkweli. Mwalimu wangu, sasa tunauliza hadithi za mtume sasa.
Naam.
Naomba unipe kitabu hapo kinyewe kimeandikwa na wasomi. Kinaitwa Mwito wa Mfalme Muislamu. Ukurasa wa 14 soma.
Inasema Nabii Isa, Nabii Isa aliinuliwa kwa Mwenyezi Mungu
Inasemaje? Nabii nani? Nabii Yesu aliinuliwa kwa Mwenyezi Mungu.
baada
Rudia tena.
ya kifo chake,
Kumbe Yesu aliinuliwa baada ya nini?
ya kifo chake
Kumbe alikuwa akafanyaje?
akainuliwa,
Na Mungu alisema atamuua ndiye afanyeje?
amnyanyue,
Na vitabu vimekubali alikuwa akafanyaje?
akainuliwa.
Sasa tunauliza jamaa za mtume Muhammad wanapinga kifo cha Yesu ama wanakubali? Nipe ukurasa wa 23. Wewe batizo wa kijana.
Kitabu gani mwalimu?
Soma hiyo. Ukurasa wa 23.
Inasema jamaa ya mtume, jamaa ya mtume, jamaa ya mtume inakubali, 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 inakubali.
Nimesemaje? Ati nani? Ati nani? Ati nini? Ati nini? Maliza. Maliza.
Anwar anaangalia kama ni kweli hapa. Inakubali Nabii Isa, Nabii Isa, Nabii Isa kafa, kafa, kafa,
Ndio. Ati nani? Ati nani? Alifanyaje? Ati kumbe jamaa ya mtume wanakubali Yesu alifanyaje?
alikufa.
Ukiona mtu anakataa Yesu hakufa, si jamaa ya nani?
Ya Muhammad.
Mtakuja mtuambie nyinyi ni wakina nani? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Musiba. Mwalimu wangu, kwa nini Yesu afe?
Naam.
15:3 wa Korintho wa kwanza.
Inasema, yani mada tamu sana hii.
Soma andiko. Yaani hii bwana naitana makoja dakika 10. Niko dakika moja changamka hiyo andiko.
Inasema kwa maana naliwatolea ninyi hapo kama yale iko.
Kwa maana kama haleluya. Ninangojea hizo hoja zenu dhaifu. Asalamu alaykum.
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe ni Mkristo, inua mkono juu. Bwana Yesu asifiwe. Basi mambo ni kama hayo. Sasa wacha sasa mimi nishukuru mwalimu wangu kwa sababu mada ameipeleka jinsi ilivyo. Sasa tunaingia katika dakika zingine 10 10, nafikiri ni 10 10, ambapo tutapatia upande wa Kiislamu dakika 10 waje wapite katika hiyo njia mwalimu amepita, kama wao ni wa kweli. Na kama wao ni wa kweli kweli, tunataka tuwaone leo. Muhammad na jamaa yake wanasema Yesu kafanya nini? Kafa. Na Mungu anasema kwamba Yesu kafanya nini? Kafa. Waislamu wanakiri kwamba Yesu yuko wapi? Mbinguni. Kwa hivyo mwalimu, asante sana. Nafasi hii naichukua ili niweze kumkaribisha chairman wangu wa upande wa pili ili naye aweze kumuita mwalimu.
Naam, inna lillahi. Yaani mimi sijaona Wakristo wakisherehekea kifo cha Mungu wao leo.
Alafu Qur'ani ndio inawatetea ati.
Halafu Qur'an ndio inawatetea.
Nashangaa kwa nini wasisilimu.
Halafu Wakristo acheni uongo, mnatoa aya za Qur'an, mnatia uongo.
Ati Qur'ani inasema Isa amekufa.
Yaani huyu kazoea uongo ndacha huyu.
Kwa Biblia hakuna.
Ati Mwenyezi Mungu ingia katika moyo wa mtu na nini kadha kadha.
Qur'ani sio Waislamu ndio wanajua.
Halafu Waislamu msiwe na wasiwasi, wametumia vitabu vya Makadiani na Mashia ambao wanategemea tafsiri ambayo iko kinyume na tafsiri ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Kwa hivyo kwa Waislamu hatuna wasiwasi hiyo, tumewawekea wazi tu.
Tutawasomea Qur'an.
Lingine nataka nimkaribishe sauti, mnanyima sauti. Nataka nimkaribishe Ustadh Hassan Kariuki ili aje kuweka sawa mambo. Jambo la kushangaza ni kwamba nimesikia kitu Ndacha amekisema. Nimesikia kitu amekisema. Mimi nikajiuliza maswali, hivi Ndacha amepotelewa na akili ama ni mzima bado akili zake ziko sawa? Anasema Yesu alilia, Mungu wangu, Mungu wangu. Na Yesu juzi ni nani?
Ni Mungu.
Juzi Yesu alikuwa nani?
Mungu.
Na anamlilia nani?
Mungu.
Wangapi? Wangapi hao?
Wawili hao
Wangapi?
walipokuwa confused.
Inna lillahi. This is confusion. That is why nimesema Christianity is a plethora of misunderstandings and confusion. Inshallah Hassan Kariuki njoo uje uweke vitu sawa. Miungu wawili, Mungu anamlilia Mungu, ajabu hili.
Hebu nyamazisheni Wakristo basi kidogo tuendelee na mkutano. Ni upande huu naona kuna shida huko.
1 2. Tafadhali, hakuna mtu anashika mashini hapo, sauti iwe sawa sawa jinsi ilivyo. Na ndugu zetu Waislamu, najua mmekula lunch ndio mkaenda kuswali, toa sauti kabisa watu wasikie.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na Wakristo, amani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi.
Nawe pia.
Ndugu yangu, nafikiri mimi nitaenda direct kwa mada, kwa sababu wameongea mambo mengi mengi tu ya kuongeza, ya kupandika, ya kutoa na kuweka, na vitabu za mahadia, makadiani zote zimesomwa pale. Lakini ndugu yangu, nataka nianze na ya kwanza. Yeye amesema ya kwamba Mwenyezi Mungu ndani ya Qurani hakuna pahali anasema amefanya nini? Amekufa. Akasema nini? Qurani 3:55, naomba usome, naomba Qurani.
3:55 na
Naomba Qurani, naomba usome.
sioni hapa hivi icheko.
Ndio hiyo, naomba Qurani, naomba usome.
Hiyo 3:55. Hamna hapa nombo la Qur'an.
Naomba Qurani wameipita pia. Haya, tusianze hapo. Sasa hadithi. Naomba tuendelee sasa. Msomaji, kwanza kitu ya kwanza ambaye amesema Muhammad amezikwa hapa chini na mfumo yake iko wapi?
Na
Na Yesu iko wapi?
iko juu.
Juu mbinguni. Mimi nauliza nyinyi nyote mko hapa, mkikufa mnaenda mbinguni, mnafurahi ama Muhammad kule chini?
Wanamfuata Muhammad, wanajua wale Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mnafuata nani? Kwa sababu Muhammad alikufa akazikwa wapi?
Chini
Na nyinyi mkikufa mkazikwa wapi?
chini,
Kwa hivyo kiboko yenu ni nani?
Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Haya, hiyo tumemaliza. Hiyo tumemaliza. Imeingia. Imeingia. Imeingia hiyo.
Hawezi paa, hawezi enda mbinguni.
Imeingia hiyo. Alafu nauliza hivi, hao wamesema Yesu alifanyaje? Alisulubiwa. Mimi natoa Yesu zaidi ya saba. Watuambie katika hawa Yesu saba ni nani alisulubiwa? Moja moja kwanza Mathayo.
Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo.
Huyo ni wa kwanza. Yesu nani?
Yesu Kristo 23.
Enda 23.
Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi.
Huyu ni Yesu nani?
Kristo pia
Endelea 25.
kisha mefungua Mathayo 1:25, ngoja nifunguliwe hapa kidogo, naona imefungika.
Hapo hapo 25.
Inasema hivi 25, asimjue, anasema asimjue kamwe hata alipomzaa mwanawe akamwita jina lake Yesu.
Ndio. Huyo ni Yesu. Yesu wangapi hawa?
Watatu
Watatu. Haya, Yesu wa 4, 24, 24 Yohana.
ngapi?
Ile 24 Yohana, haraka haraka na mkono hapa.
4:24 Yohana inasema Mungu ni roho, ni roho, ni Yesu Mungu roho.
Mungu ni nani? Na juzi walituambia nani? Yesu ni nani? Kwa hivyo kuna Mungu mwingine nani? Haya, tunaendelea sasa. Tunataka kujua nani alisulubiwa. 13 16 Matendo ya Mitume.
13
6 13 6 Matendo ya Mitume.
13:6 kitabu inasema 6 Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume, Inasemaje 13:6?
Nimefika, inasema akafunua kinywa chake.
13:6 Matendo ya Mitume.
13:6, wakapita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakamwona mtu mmoja
Matendo ya Mitume. Ndio. Wakampata Mungu mtu mmoja Myahudi.
Myahudi mchawi, jina lake Bar Yesu, Yesu.
Huyo ni Yesu nani? Nani? Yesu moja mchawi. Bali wali Yesu wangapi?
Wanne,
Wanne. Tunaenda wa sita. Tatu, Tito 2:16, Tito 2:13.
watano. Tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Ndio. Na nani? Hawa ni Yesu wangapi?
Watano.
Haya, Wakolosai 2:15.
Naomba Qurani
Wakolosai 2:15.
2:15 Wakolosai inasema akisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkongo kwa ujasiri.
Inasemaje? 27 16 15 African Bible.
27 African Bible.
African Bible.
Mathayo ngapi?
27 16 15.
27 16 15.
Ndio.
Wakristo wasisikizeni, inasema hivi,
Kwa sababu hivi mwalimu wangu alisema yule mtu alipeanwa na Pilato ni ngapi?
ni mmoja Kristo.
Ambaye anaitwa Yesu nani? Haya, sikia 27 16 15.
Inasema hivi 16 17,
27 16 15.
siku zile palikuwa na mfungwa mwenye sifa mbaya sana,
Tunaambiwa Yesu aliwekwa korokoroni kwa Pilato ili asulubiwe. Sasa Biblia inasemaje? Kulikuwa na mfungwa mmoja mbaya sana.
jina lake Yesu inasema Yesu Baraba, Baraba,
Nani? Yesu nani? Yesu nani?
Baraba.
Haya ni Yesu wangapi?
Wasita.
Wa sita. Tuendelee wa pili.
Inaendelea kusema basi Pilato akauliza watu wa mkutano, mnataka niwafungulieni nani?
Basi Pilato akauliza watu wa mkutano, nataka nyinyi niwafungulie nani ili asulubiwe?
Yesu Baraba
Yesu, hebu sikiza, Wakristo wacheni kucheka. Sikizeni hapa. Tunaambiwa ni Yesu Baraba. Pilato anauliza, tuwafungulie nani ili akasulubiwe? Yesu Baraba ama Yesu nani?
au Yesu aitwaye Kristo?
Au Yesu aitawe nani?
Kristo.
Kwa hivyo kulikuwa na wafungwa wangapi gerezani? Na hao walikuwa wanasema ni ngapi?
Wawili, mmoja.
Wacheni kudanganya Wakristo.
Kuna jambazi mwingine anaitwa Yesu pia alikuwa
Hata kuna mwingine pia naongeza mwingine.
na ule alichinjwa.
Na kuna mwingine tena alichinjwa. 13:8 Ufunuo.
Time. Inasema 13:8 kitabu ni cha Ufunuo Yohana.
Inasemaje?
Inasema 13:8 inasema na watu wote inasema na watu wote wakaao juu ya nchi watamsujudu kila ambaye jina lake limeandikwa kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia.
Na watu wote. Ndio. Ndio. Tangu huyo Yesu alichinjwa tangu mwanzo wa dunia. Ni Yesu gani? Na ni Yesu gani alichinjwa juzi hapa ya Palestina?
Jamani, mnacheka? Haya, Wathesalonike 2:15.
Wathesalonike 2:15.
2:15.
Kumbe kuna mwingine ambaye alichinjwa.
Kuna mwingine alichinjwa.
Huyo mimi nishafika.
Fanya haraka, dakika zangu ni ndogo ndugu yangu. Inasemaje?
2:15 Wathesalonike inasema hivi, ambao walimuua Bwana Yesu
Ambao walimuua Bwana Yesu na hao manabii
na hao manabii na kutuudhi sisi,
Nyinyi kazi yenu ni kutuudhi sisi Waislamu. Mlimuua Yesu.
wala
Wala
hawampendezi Mungu.
Yaani nyinyi mpendezi Mungu.
Unauaje nabii wa Mungu wewe?
Tena 8:44 Yohana.
8:40, nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa ya baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda.
Nyinyi ni wa baba yenu Ibilisi. Maneno haya anasema Yesu mwenyewe. Sasa tunamsikiza Yesu. Maliza. Yeye Ibilisi.
Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo.
Unaambiwa sifa ya kuua ni ya nani?
Ni ya Ibilisi.
Na Yesu alifanyaje?
Aliuawa na Ibilisi.
Kumbe aliuawa na nani?
Ndio Kristo wapate uzima kwa Ibilisi.
Kwa hivyo wokovu wenu umetoka kwa nani?
Ndio alimwingia Yuda.
Ndio hivyo. Ndio hivyo, ni maandiko.
Sasa ilikuwa ni mpango wa Yuda.
Haya, tunaendelea tukimalizia. Sasa huyu 8:24 kitabu cha Qur'an.
8
24 Qur'an.
8:24.
Amesema mtu anamuingia mtu.
Atimara. Alafu hapo Qur'an imepatikana. Alikuwa imepitwa lakini ndio ishaonekana.
Ameficha ile Qur'an ndio imepatikana saa hii.
Sasa itaisoma pia.
Oh. Taisoma, fanya haraka, dakika zangu ni kidogo.
Hivi ndio ninaposomaga.
Dakika mbili, dakika mbili baba.
Nishafika hivi ndio Qur'an inaposomwa kanisani.
Soma, badilisha hiyo, badilisha hiyo.
Allah anauawa.
Soma hii ndio Qur'an 3:55.
3:55.
Soma hii ndio Qur'an kama imekuja. Nimalizie kwa hiyo.
Imefika.
Soma hiyo.
Imebaki dakika kidogo. Inasema, and remember when Allah said,
And remember when Allah said, O Isa, Jesus the son of Mary,
O Isa, Jesus, I will make you sleep and
I will make you sleep. Angalia hawa. And then and raise you to myself.
raise you to myself.
Alafu alisema Yesu amefanyaje?
Ati imeuawa, oh ameuawa.
Kumbe alifanyaje?
Alile
Alilalishwa. Kulala ni nini ndani ya Korani? 6 6 6 60 Korani.
6:60.
Sikiza Korani, hiyo ni mpangilio wa Korani.
Alafu Paulo pia anakufa kila siku.
Tena Paulo akisoma Korintho 15:31, Paulo anasema anakufa kila siku.
Ninakufa kila siku.
Tutatuambia vile anakufa.
Hata sijui nani anamuua.
Soma.
Inasema yeye ndiye anayekufisheni,
Yeye Mungu ndio anakufisheni.
anayekutieni usingizi,
Kumbe kulala kukufa katika Korani ni kufanyaje?
kutiwa usingizi wakati wa usiku.
Wakati gani? Kumbe usiku wakati umelala umefanyaje?
Umefishwa,
Umekufa. Na ukiamka asubuhi umefanyaje?
umefufuliwa.
Kumbe muelewi kufa na kufufuka. Waislamu takbir.
Ndio tatizo inakuwa.
Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Nimebakisha dakika yangu moja, nitakuja kuchukua baadaye. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Aya, mpe hizi kabisa muhimu sana.
Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir! Wallahi raha si raha. Hivi hawa tunawafundisha lugha, alafu tunawafundisha na nini? Kaja akatoa aya hapa. Neno lilotumika pale, I will raise you up and, haikusema then. Na Kiarabu haikusema thumma, ilisema wa. There is no timeline. Wakati gani Yesu atafishwa? Maana yake atakaporudi tena ataishi kisha afe. Sisi tumeelewana Kiswahili hapo eh?
Tena Biblia inasema mwenyekiti,
Omari anacheka. There is no timeline. There is no timeline. Hakusema Mwenyezi Mungu kwamba baada ya mimi nitakufisha kisha. Hakusema kisha na. Kwa hivyo hakuna timeline kwamba baada ya hapo tu. Those two events were not meant to be sequential. Hazikufuatana.
na kuna bibi harusi ya Bwana Kondoo.
Ndiyo
Sijui kama Yesu alipoenda alikuwa ameoa.
natumia dakika ya Hassan.
Kuna bibi harusi huko,
Dakika moja ya Hassan. Anasema na anashambulia sana.
sijui ataoa lini.
Inshallah acha nimregeshee mic, lakini kimeeleweka. Ila tu bado swali langu liko pale pale. Mbona mnamuua Mungu wenu leo?
Asante sana chairman wangu. Nafikiria tunaenda vizuri sana. Chairman wa leo ni msikifu. Sasa Waislamu takbir. Kimya kabisa. Yaani ni kwamba mwalimu wao hakuwa na hoja. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni dalili ya kwamba hata Qur'ani inathibitisha Wakristo ni wasomi. Tumesoma katika 5:82, lakini hakuna mahali Qur'ani inasema kutoka Suratul Fatiha mpaka sura Sababu ukiwaona hapa ni pepe pepe pepe, hakuna hoja. Kwa hiyo wamekubali kwanza Yesu kafa, na wamekubali jamaa Muhammad Yesu kafa, na hawa sijui ni jamaa kina nani. Wacha tumkaribishe mwalimu wetu kipenzi aweze kufika hapa afundishe watie chuoni. Ni chuoni, si chooni, ni chuoni. Mungu abariki. Mwalimu Tasha, karibu muda wako huu. Watie hawa chuoni. Wakipenda watakuwa Wakristo wabatizwe.
Haya, asante. Asante sana mwenyekiti. Kitu ya kwanza Hassan Kariuki ninaweza kumuelewa kwa sababu ni mzee, inawezekana iko shida. Hebu nipe 119 100 Zaburi. Hiyo ni salamu. Hassan Kariuki, hiyo ni salamu tunakupa. Alafu nikufundishe.
119
100.
119 100 inasema ninao ufahamu.
Ninao nini?
Ufahamu wazee.
kuliko Kuliko nani?
Wazee.
Na Hassan Kariuki ni nani?
Ni mzee.
Na mimi niko na ufahamu kuliko Hassan sikiliza nikufundishe.
yeye.
Kitu ya kwanza mimi naanzia na mwenyekiti. Huyu mwenyekiti wa Waislamu anaongea maneno kwa mdomo bila hata ushahidi. Nimetoa andiko, Mungu wa Waislamu anaingia ndani ya moyo wa mtu, kati ya mtu na moyo, mara anakufa. Sasa tuseme ni huyo mtu anakufa, Mungu akiwa ndani hatoki. Ama tuseme Mungu alikufa, mtu ambie alivuka lini? Mna kibarua Waislamu. Kujeni mle mpite kwa hizo hoja. Mbona nyinyi mnakuwa watu wengine ambao hawaelewi? Alafu naye Hassan akasema hivi, nyinyi mnakufa mnafuata Muhammad. Kwani Muhammad ndio wa kwanza kukufa? Muhammad hakupata watu wengine walikuwa akawafuata. Nyinyi watu wa hiyo. Sasa sisi katika kukufa, sisi Yesu anatusaidia kwa maana alikufa akafufuka akamwacha Muhammad huko. Unaona? Sasa nipe 15 12 Wakorintho wa kwanza. Soma hiyo.
15 12.
Hadi 13. Hiyo ndio faida Yesu kufa kwake na kufufuka. Kufufuka ndio ina faida kabisa. Soma andiko.
Inasema basi ikiwa Kristo anahubiriwa ya kwamba Amefufuka katika wafu.
alifanyaje? Ndio.
Bwana baadhi yenu husema kwamba hakuna kiama ya wafu.
Ndio.
Lakini kama hakuna kiama ya wafu, Kristo naye hakufufuka.
ndio, Kumbe kama hakuna kiama ya wafu, Kristo hakufanyaje?
Hakufufuka.
Lakini kama alifufuka, ndio kunapatikana kiama ya nani?
Ya wafu.
Kwa hivyo watu wanafufuka kwa maana Yesu alifanyaje?
Alifufuka.
Soma 10 20 hapo hapo.
Lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, waliolala.
maliza limbuko lao Kwa hivyo vile tunakufa na tunangoja ufufuo ni kwa sababu Yesu alikufa na akafanyaje?
Akafufuka.
Ndio na sisi tutakufa tufanyeje?
Tufufuke.
Lakini ikiwa ni Muhammad tutakufa na hatutawahi fanyaje?
Tutabaki humo humo.
Sasa ni nani wa kufuatwa sasa?
Inna lillahi.
Wewe unataka ukufe ukae huko kaburini? Alafu akaja, yaani unajua mimi namuelewa. Akaja akakubali kuna Yesu aliyekufa. Lakini kwa sababu kuna Yesu wengi, anauliza huyu Yesu aliyesulubiwa ni Yesu mgani? Naomba unipe 27 22 Mathayo nikuonyeshe Yesu gani aliyesulubiwa. Soma andiko.
27 22.
Kitabu gani?
Mathayo.
Soma.
Pilato akawaambia, basi nimtendeje Yesu aitwaye Kristo?
Aitwaye nani?
Kristo.
Kwa hivyo Yesu aliyesulubiwa ni Yesu gani?
Kristo.
Lakini Yesu wako Lakini yule alisulubiwa ni nani?
wengi. Kristo.
Sasa kuja ubatizo hasa. Kuja basi tumekuonyesha, si ndio huyo? Akaja akasema unaona yule muuaji ni shetani. Sasa kama ni shetani basi sikia Mungu wenu wako na sheo gani? 345 Qur'an. Kama shetani ndio huwa, sasa sikia Mungu wenu. Soma
345 345.
Qur'an.
Inasema hivi. Na nafsi yoyote haitaweza kufa,
Na nafsi yoyote hata haitaweza kufanyaje?
Kufa ila kwa amri ya Mwenyezi Mungu.
isipokuwa Kwa hivyo Mungu wa Waislamu hakuna mtu anaweza kufa bila yeye kufanyaje?
Weka signature.
Na wao wanasema ni shetani anafanyaje?
Anaua.
Na kumbe Mungu wao anafanyaje?
Anaua.
Sasa mnamsema shetani, Mungu wenu ni shetani hiyo? Sasa nini hao watu bwana? Tadilini vizuri. Sasa mimi nauliza mwalimu wangu.
Naam.
Sasa mimi nauliza.
Kimaandiko ndani ya Biblia ya Qur'ani. Qur'ani ndio nataka ituambie. Msemaji huko?
Nipo.
Hebu nipasaidie 383 Qur'ani.
383.
Qur'ani.
Inasema hivi.
Inasemaje?
383.
Qur'ani.
Wale waliosema, Mwenyezi Mungu ametuahidi ya kwamba tusiamini mtume yeyote mpaka atuletee kafara ambayo uliwa na moto.
Wale waliosema ndio
Sema walikufikieni mitume kabla yangu,
Sema waliwafikieni mitume kabla yangu Maliza.
kwa hoja zilizo wazi, na kwa haya mnayosema. Basi mbona mliwaua?
Kumbe Allah alituma manabii kwa hoja zilizofanyaje?
Wazi.
Hao manabii wakafanyaje?
Wakauawa.
Manabii wenye hoja zilizo walifanywaje?
wazi Waliuawa.
Tunauliza Yesu, wewe Yesu, hoja zako zilikuwa wazi. Naomba unisaidie Qur'ani 2:87. Soma hii.
Na hakika tulimpa Musa kitabu, na tukawafuatisha mitume wengine baada yake, na tukampa Isa mwana wa Maryam hoja wazi wazi.
Ndio, nini zilizo Na mitume walio na hoja zilizo wazi walifanyaje?
Waliuawa.
Na Yesu alipewa hoja zilizo nini?
Wazi wazi.
Kwa hivyo alifanyaje?
Aliuawa.
Sasa hao waliowaua si walisema ni wao wameua? Tunauliza Mungu wa Waislamu, ni hao waliwaua ama ni wewe uliua? 8:17 Qur'ani.
8:17.
Niliwaambia rudini shule mkuje.
Ina maana Muhammad hakupewa hoja wazi wazi.
Hamukuelewa? Soma hiyo.
Inasema hamkuwaua nyinyi,
Hamukuwaua nyinyi, nani ndiye Kumbe Mwenyezi Mungu ndiye alifanyaje?
lakini Mwenyezi Mungu aliyewaua. Aliua.
Na wale wanasema ni wao walifanyaje?
Waliua.
Lakini Mungu ndiye alifanyaje?
Aliua.
Na tukasoma haya ikasema, Allah alisema inni mtawafika walafiuka nini Na tukasoma ndugu yake Mtume Ibn Abbas ametafsiri neno hilo kuwa kufisha ni nini?
Naam, ndio ilayya. Ni kufa.
Ni kufa, si ndio?
Ndio.
Huyu mwenyekiti akaja akakubali akasema hey, kufisha ni kufa. Naye Hassan akasema si kukufa ni kulala. Sasa kaeni pale muelewane, mtuambie ni kukufa ama ni kulala. Unaona? Sasa mwalimu, tunauliza Biblia, hawa watu ambao wanakuwa adui wa msalaba wa Yesu, shida yao nani?
Naam,
Filipi 3:18.
Ina maana hawakuelewana kwanza.
Dakika tatu ziko nyingi bwana.
Filipi Filipi 3:18.
3:18 soma. Ndio.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Mimi naona raha duniani tu.
Yaani mimi niliwaambia waende shule kwanza, alafu wakuje tujadili, lakini hawakusikia.
Naam, Tujadili.
Soma hiyo.
Maana wengi huenenda ambao nimewaambieni mara nyingi habari zao, na sasa nawaambia hata kwa machozi, ya kuwa Ni adui za msalaba wa Kristo.
ya kwamba ndio, ya kwamba ni nini? Kumbe kuna watu adui za msalaba wa nani?
Wa Kristo.
Tupe habari.
Mwisho wao
Mwisho wao hao ambao adui za msalaba wa Kristo Maliza.
ni uharibifu. Mungu wao Mungu wao Ni tumbo.
Ni nini? Ni nini? Kwa hiyo ukiona watu walikataa Yesu hakufa, Mungu wao ni Mtuambie.
Ni tumbo foki.
Mwalimu wangu, Sasa mimi nataka niingie katika hoja kamili ya mada ambayo iko 19:33.
Naam.
Wameweka mkutano wa dharura. Soma andiko hiyo.
Wanaangalia hiyo mada umewaambia mwalimu.
19:33.
Inasema lakini walipomjia Yesu
Walipomjia Yesu na kuona ya kuwa Amekwisha fanyaje?
na kuona ya kuwa amekwisha kufa. Kufa.
Na mada ya leo na tumepata alifanyaje?
Ni kifo cha Yesu. Amekufa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amani ya Mungu iwe pamoja nanyi.
Amen.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Huko Bwana Yesu asifiwe. Hata makunguru wamejua Kristo wako hapa na wako chonjo sana. Waislamu takbir. Kimya. Haya, asante sana. Ni kwamba tunarekebishana. Mkutano huu si Manchester United na FC Leopards. Ukiwa umefurahishwa ni kwamba umefurahishwa na neno kutoka kwa Biblia na kwa Qur'ani. Ukiambiwa Bwana Yesu asifiwe, unasemaje? Amen. Na Waislamu kama jambo ni zuri wakiambiwa takbir, Allahu Akbar. Kwa hivyo ukiona takbir inapigwa wamenyamaza, basi wameelewa. Wameelewa. Basi nafasi hii tunataka tuchukue dakika tatu tatu za maswali. Lakini kabla ya maswali, ndugu zetu wametuomba ya kwamba tumpe mwenyekiti ili ana ujumbe, na ujumbe huu utakuwa baina ya Waislamu na mwenyekiti wao.
Baada ya yeye na sisi Wakristo tuko na ujumbe baina ya Wakristo. Kwa hiyo wewe kama ni Mkristo usiende, sababu baada ya huu ujumbe tuko na dakika tatu tatu za maswali, alafu dakika saba saba za kujibu maswali. Walimu wako chonjo. Kwa hivyo tumpe chairman wetu nafasi, baada yake na sisi Wakristo tupewe nafasi tuwakilishe ujumbe wetu.
Waislamu takbir. Alafu mimi sipendi kusingiziwa maneno kabla sijaongea na Waislamu. I'm very slippery. Huwezi kunishika mimi ndacha, huwezi. Mimi nimeshangaa tu maneno uliyoyatamka wewe. Swala la kufishwa nimekushangaeni. Nyinyi mmesema ameuawa msalabani. Sasa aya inayozungumzia pale haijazungumzia kwamba inni mutawafika, inazungumzia msalaba. Mimi mbona mko confused? Kama ni kufishwa na Mungu hilo ni swala lingine. Sasa si mada msalaba itakuwa imekufa. Kwa sababu kufishwa na Mungu sio msalabani.
Anaweza lala.
Zalala tu.
Lakini watu wengine lazima wamelaaniwa hiyo.
Hiyo ni ordinary death. Sasa mnazungumzia kifo cha Yesu bila msalaba au mnazungumzia kifo cha Yesu msalabani? Vueni misalaba. Vueni misalaba. Tuwajue kweli. Huwezi kunishika mimi. Muwezi kabisa kunipata mimi. Waislamu tuelewane vizuri tu. Hawa watu ni wajanja wajanja wa kuchezea maneno. Lakini kama mnavyotaka niwaelezee, ni wazi kwamba wameelewa mpaka kufikia leo. Tangu tulipoanza mada ya kwanza, wale ambao hawakuweko, mada ya kwanza iliwekwa wazi, Mungu ni Yehova sio Yesu. Siku ya pili akashukishwa cheo akafanywa ni Yesu. Siku ya tatu akashukishwa cheo akafanywa mtume tena kwa ulimwengu mzima. Leo wanang'ang'ania lazima wamuue. Inna lillahi, Mungu anakufa? Question mark. Hili swala kajadilianeni kwanza huko kanisani. Yesu ni Mungu au sio Mungu? Inshallah Waislamu tuna wageni na nimemuona hapa Ustadh Sharif kutoka Isiolo, lakini sijui kanipotelea wapi. Ila tunataka niwaambie ujumbe mzito ambao ulioko hapa ni kwamba Waislamu bado hatujashikana vizuri, kwa sababu ratiba aliyoitaja Sheikh Suleiman juzi ni ratiba bado imesimama, ila ndugu yetu Anwar juzi alisahau kukumbushia. Tulikuwa na budget ya kwenda mpaka Nyandiwa huko na walimu wametoka mbali. Hassan Kariuki ni mtu wa Central, Sharifu katoka Isiolo, Anwar ni mtu wa kukaa Nairobi na mara nyingi hayuko Mombasa, na mara nyingi